Hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, imani yangu kubwa ni kwamba umzima afya na umuheri. Mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal, nikukaribisha karibu kuungana nasi kwenye kipindi chetu cha Yanayojiri sasa hivi, na kwa upande wa kamera nikiwa naye huyu dada Jolie Georgette, na kwa fundi mitambo niko naye Uncle Jacques Salah. Nikukaribishe karibu kuungana nasi kwenye kipindi chetu cha Yanayojiri sasa hivi. Kwanza acha nikutakie heri ya mwaka mpya, tukiwa leo hii siku ya tarehe 31 tukiwa tunaelekea kwenda kutamatisha mwaka huu wa 2024 na kuandama mwaka mpya wa 2025. Acha nimtakie mkurugenzi wetu mkuu Amisi Mwanuke ambaye kwa muda huu anapatikana hupo kwenye jiji la Uvira. Tunakutakieni heri ya mwaka mpya na mkaribu kuungana nasi kwenye kipindi cha Yanayojiri sasa hivi, na ni kwamba msako wa kuwasaka wa China wanaochimba madini kwenye tarafa la Mwenga ni kwenye jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo. Leo hii mida ya saa 2 kamili kwenye kitongoji cha Wamuzimu kumeripotiwa kuchomwa kwa pikipiki ambazo zilikuwa zikiwabeba wa China na mali zao kuchukuliwa na askari polisi waliokuwa wakiwachunga kuweza kunyang'anywa silaha na raia wenye hasira kali. Kika wa Kilongo ni kiongozi wa vijana kwenye kitongoji hicho cha Wamuzimu, anaomba kwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kutafuta suluhisho hilo la tatizo kwa haraka, la sivyo uasi mwingine utaweza kuinuka kwenye eneo hilo ya Wamuzimu, tarafa la Mwenga, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa nyingine tulizo nazo sasa hivi ni kwamba kuna kibarua cha muungano wa Wanyamulenge wanaoishi huko Marekani kikiwashutumu Moise Nyarugabo naye mwenzake Azarias Ruberwa. Muungano huo wa Wanyamulenge wanaoishi huko Marekani inataka Felix Tshisekedi kuwakamata Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa kwa sababu wao ndio chanzo cha uchokozi wa Rwanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu RCD Goma. Katika barua hiyo ya ukurasa 3, umoja huo wa Wanyamulenge ulishutumu ushirikiano wa moja kwa moja kati ya rais wa Rwanda Paul Kagame na ndugu zake Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa. Kwa mujibu wa barua hiyo hiyo, Bwana Nyarugabo na Azarias Ruberwa walikuwa wamefanikisha misheni kwa rais wa Rwanda Paul Kagame kuijulisha jumuiya ya kimataifa juu ya kile kinachoitwa mauaji ya Wanyamulenge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Barua hiyo hiyo inaeleza kuwa Azarias Ruberwa naye Moise Nyarugabo wanaomba jumuiya ya kimataifa kwa Rwanda kuingilia kati haraka DRC kukomesha mauaji dhidi ya Wanyamulenge wanaoitwa Watusi wa Kongo. Katika barua hiyo hiyo inaonyesha kuwa Azarias Ruberwa naye Moise Nyarugabo wanafadhili muungano wa M23, RDF, UPDF, Twirwaneho na makundi mengine yanayomiliki silaha yanayopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yanasababisha usalama mdogo huko mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia chama chao cha Amahoro Peace. Ni kwamba shirika hilo la Wanyamulenge wanaopatikana huko Marekani wametoa ombi lao kwa Felix Tshisekedi na nukuu, kwa wakati huu tunaomba mamlaka ya Kongo kuingilia kati kwa kuwakamata hao washirika wawili wa Rwanda ambao wanaiweka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye wakati mgumu wa ukosefu wa usalama. Na mkufikia hapa sina la ziada, ndugu msikilizaji wa Radio Ngyoku FM, nikukaribishe karibu kuungana nasi kwenye vipindi vingine vijavyo. Mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal ambaye ulikuwa nami kwa muda na wakati kama na huu. Nikukaribishe na nikutakie heri ya mwaka mpya, tukiwa leo tarehe 31 tukiwa tunaelekea kwenda kutamatisha mwaka huu na kuanza mwaka mpya wa 2025. Na nikutakie heri ya mwaka mpya, halamsiki.